Vya mafuta, wafanye vile wanavyotaka, lakini huo ndio uhalisia wa mambo. Yuko justified? Maana anasema Wakenya wamekuwa wakidanganywa kwa muda. Kwa hivyo yeye alikuwa yuwaambia ukweli parwanja vile hali ilivyo.
Asante Mwanaisha Chidzuga kwa kuwa nami leo kwa hii show. Kwanza ningesema kwanza hayo maneno ni ya kughadhabisha, kwa sababu wakati tuliunda katiba yetu tuliweka viongozi kama wale representation ya wananchi. Kwa hivyo kila ambacho kiongozi anasema ni kila ambacho mwananchi anakisema. Kwa hivyo tukiona maneno yanavyorushwa na Moses Kuria bila kujali hata kuna vijana wa kesho ambao wanamsikiza, ni tukio la kughadhabisha. Na jambo kubwa ambalo mimi nina wasiwasi nao ni kwamba hakuna mtu anayechukua hatua kwa hawa viongozi wetu. Hata rais hajatamka neno kusema watu waache haya maneno, kwa sababu unampata hata Vice President Gachagua na Kuria wanakumbana, wamejibizana.
Wamejibizana.
Haya si mambo ambayo Wakenya wanataka kuona. Na mimi ningesema society nzuri inaenda mbele tukiwa na amani na tukiwa na maneno yanaongelewa mazuri, kwa sababu tuna create good environment ya development. Lakini tukitusiana, kuna wale ambao labda serikali yenye iliingia hawakuichagua wataona ni kama basi hata tukienda kule tunyenyekee, hawawezi kutusikiza. So ni mambo ya kughadhabisha na si mambo ambayo tunaweza, si example nzuri kwa vijana wetu, sababu ni viongozi.
Naam. Tutakaporudi basi, maana tutakuwa na mapumziko mafupi, tutaendelea mjadala huu hasa tukizungumzia, maana historia imekuwa sio Moses Kuria peke yake kuanza kutoa matamshi yenye kuleta utata au kuonyesha baadhi ya Wakenya unyonge. Kulikuwa na matamshi maarufu ya kuwa mashareholder katika taifa hili. Je, ni Moses Kuria anafuata mfumo huo huo? And ni swala gani ama ni hatua gani inastahili kuchukuliwa kwa viongozi ambao badala ya kuleta Wakenya kwa pamoja wanatumia kila mbinu kuonyesha kwamba baadhi ya Wakenya hawastahili ama hawafaidiki katika mwongozo na matarajio ya uongozi katika taifa hili? Usiende mbali.
The news that matters the most is the one that hits close to home.